Oh, vipi? Mbona kimya kimetawala? Unajua sikuelewi.
Yule demu jau babu. Yule demu ya rusho kinoma. Yaani ninaposema afai ujue afai kweli.
Je, ukivipi tena na wewe?
Ila nijui. Oya babu, mimi ni kizazi cha miguu ya kuku na utumbo. Ananilazimisha mimi kurudi nilipotoka. Ananilazimisha nifanye vile nilivyokuwa navifanya zamani nikiwa miaka under 18. Lakini nitakuja kumfanya kitu kibaya ambacho hatonisahau katika maisha yake. Wewe mwenyewe utanichukia baba. Mimi sipendi mtu anifanyie vitu vya kipumbavu kama vile.
Oh, mbona unanitisha baba?
Sikiza nikwambie. Zuri amekubali kuwa na wewe.
Penzi la Bamedi ndilo limenifanya nikaota.
Ah, unajua utakuja kuniua kwa pressure eh.
Kufa ufi cha moto utakiona.
Aisee, katika siku umeniweza leo umeniweza sana. Naambia kuna mbona Togo alishaingia inzi tena hapa.
Zuri, kama nilivyokuambia udugu, Patrick alikuwa ananisumbua sana nimlete kwako, na hapa ni Patrick na sio meneja. Meneja akiwa huko kwenye shughuli zetu. Lengo na mazumuni kuja hapa, anahitaji msamaha kutoka kwako kwa yale yaliyotokea. Sisi ni binadamu, hatujakamilika. Patrick baba.
Zuri, kama kuna neno lolote ambalo lina uzito zaidi ya nisamehe, neno hilo ndo nalisema kwako sasa hivi. Hata kama pale tulikuwa kwenye mazingira ya kazi, hiyo hainipi haki ya kukuongelea jinsi nilivyokuongelea, hata kama ni kutunza reputation ya ofisi. Na kuomba mamangu unisamehe.
Baadaye unaambia mtoto kakubali. Ah, sasa hivi ulikuwa unanizika nimesimama. Sasa hivi nakwambia ningechelewa kidogo tu. Kuna nizika mimi nimesimama hapa.
Sasa wewe kikazi gani ndugu yangu? Mimi nilikuwa naenda field pale babu, ingawa mshahara wangu nilikuwa nachukua.
Na mimi mwenyewe nilitaka kushangaa. Kweli mzito kikazi kidogo kama hiki kinamshinda. Ah, wakati mimi nishakuzoea wewe nikupe dili la aina gani litakushinda.
Nitaingia kwenye 18 babu.
Kwa hiyo unanihakikishia utawala pale. Naenda kunyosha na kukunja goti. Eh? Yaani kama naingiza gia kwenye gari ya manyo afu naweka handbrake kwenye automatic car. Ah.
Acha mambo ya kuanza kuchuja mashughuli mapema eh? Mtoto anatakiwa umlelee kwanza, ingie kwenye 18 mwenyewe. Yaani hata siku ya kuweka wewe mwenyewe unajishangaa hivi kweli nimeweka. Yaani unajua wanaume huwa hawajui, lakini watoto wa kike wana vitu vidogo sana. Yaani kuna vitu ukiwagusa tu, yaani wenyewe yani wanaachia kuliko unavyojua.
Alafu mbona mimi nilishasamehe muda mrefu sana. Sidhani kama kuna haja ya kuomba msamaha.
Chini ya taa uking'aa kama dhahabu, tabasamu lako likanifanya nisahau hata sababu,
Hautakiwi useme hivyo, inamaanisha bado hujamsamehe mwenzio, na ndio maana amekuja hapa anahitaji kukutaka radhi kwa yale yaliyotokea.
nikakupa moyo wangu bila hata masharti, wewe ukaniangalia kama mgeni
Tafadhali hebu nisamehe baba.
Naona kama hii haitoshi.
asiye na thamani.
Okay.
Nilikuita moyo wangu, wewe ukaita mteja.
No. Zuri,
Mapenzi yangu moto kwako yalikuwa wapepo tu wa kupita.
omba chochote unachotaka, mimi nitafanya ili tu kuthibitisha kuwa ninachosema ninakimaanisha.
Nimechoka kupenda upande mmoja, lakini roho yangu
Meneja.
No, sio meneja, niko kama Patrick.
bado imekata kukuchoka.
Okay.
Nalikupenda dhabiti, wewe unitaki.
Lakini nimeshakwambia nimekusamehe.
Yaani, napata tabu sana kuamini hicho kitu.
Nalia kimya kimya, lakini huoni kila usiku.
Mimi nimeshakusamehe.
Please, naomba ukae.
Kweli mapenzi ni upofu, macho hayaoni. Nimekufa moyo wangu, japokuwa unitazami. Nacheka mbele za watu, ndani napambana. Penzi la Bamedi limenifanya chizi kimya kimya. Kupenda usipopendwa ni mtihani mzito.
Mmefika wageni, hata sijauliza mnatumia nini. Mnakunywa vinywaji gani?
Ni kinywaji chochote utakachonipa wewe nitakipokea.
Mimi kinywaji changu ukirudi kazini. Tunakuomba sana urudi kazini, tumekumisi. Pia hata kuna baadhi ya wateja wanakuulizia.
Na this time hakuna mtu ambaye atakuletea dharau, sio katika baa yangu.
Hey, we.
Baa yako?
It's a long story.
Mi nashukuru kwa kuja kuitikia wito wangu. Nimefarijika sana kwa sababu umeweza kutimiza kiu ya moyo wangu. Lakini kuna kitu kizuri sana ambacho nimekiandaa kwa ajili yako siku ya leo. Kuna loji moja kali sana iko hapo, sio mbali sana. Nafikiri tungeenda kupoa pale, ingekuwa bomba sana. Nishailipia kila kitu, kwa wala usijali.
Kwa hiyo Chiko, mimi unaniona malaya kiasi hicho, si ndio? Yaani leo tu unataka tuende lodge. Mimi sio malaya. Nimekupenda ndio maana nimekukubali. Kwa nini lakini?
Sio kwa ubaya, lakini sina dhamira mbaya. Eh? Mimi nafikiri tunaenda tu tunapoa, tunaenjoy basi na mambo mengine yanaendelea.
Sikiliza nikwambie kitu. Kama mwanaume mwenyewe ndio uko hivyo, basi mimi sikutaki tena. Yaani leo tu na leo ndio siku ya kwanza unataka tuende lodge.
Hapana, tusifikie huko. Mimi sina dhamira yoyote mbaya na wewe. Dhamira yangu ni njema sana, lakini naomba nisamehe kama nimekukosea pia. Sawa? Umeelewa?
Tutaongea.
Na kama mapenzi ni vita, basi nipo uwanjani nikipigana na hisia mpaka ushindi mikononi. Siku moja utaelewa kwa nini sikuchoka. Penzi la Bamedi ndilo limenifanya nikaota.
Niambie shoga yangu, maanake nimerudi mkuku mkuku. Kuna shida gani?
Bora hata umerudi, maana nilijua umefika mbali. Hivi unajua nilitoka, nimekutana na Chiko. Kikubwa nimeamua tu kumkubalia ili kuepusha tafarani na tafaruku inayotokea.
Zuri. Hivi kwa nini unakuwa una msimamo? Yaani unamwacha mwanaume mwenye akili zake timamu, mwanaume mwenye kujitambua, mwanaume mpambanaji. Tena ni mwanaume ambaye akikutana na mwanamke yoyote anatamani kuwa naye. Unaenda kumkubalia huyo taila. Huyo si chizi huyo. Ama kweli kwenye miti mingi hapana wajenzi.
Kwani mimi kosa langu liko wapi? Kumpenda mtu? Okay, anyway, sio kitu nilichokuitia. Kikubwa nilikuwa nataka kuuliza, kuna daktari yoyote wa akili unamfahamu?
Maana nahitaji kumsaidia Chiko. Nahisi ana tatizo la akili.
Mungu anisamehe. Hivi unanichukuliaje mie? Kwa mimi unaniona ni chizi, kwa na mimi naweza nikawa nafahamu madaktari ambao wanashughulika na watu machizi kama mwanaume wako. Hivi Zuri, una shida gani wewe? Eh? Tena iwe mwanzo na mwisho kunishirikisha kuhusu mambo ya Chiko. Iwe mwanzo na mwisho. Mimi nakuonaga una akili. Kumbe huna akili wewe. Ah. Mpaka nasahau mkoba wangu kwa sababu ya mambo yako ya kipuuzi.
Zai.
Oh, yeah. Ah, asa basi nimeona bora yafike mwisho, maana mzigo umenilemea. Oh. Yani kila kukicha bora ya jana, maumivu yamenilemea. Oh.
Nilikuona chini ya taa uking'aa kama dhahabu, tabasamu lako likanifunza
Hivi bosi, kwa nini uliamua kutuficha jambo kubwa kama hili? Kwamba we ni mmiliki wa hili eneo?
moyo wangu bila hata masharti, wewe ukaniangalia kama mgeni asiye na thamani.
Samahani, halikuwa kusudi langu kukosea.
Hapana, hapana, usiombe samahani. Nakupenda. Na hiyo inakupa kila haki wewe ya kujua sababu za mimi kufanya vitu ninavyofanya.
Sawa, basi naomba tuachane na hii story.
Vizuri, mimi nakupenda unajua. Kukupenda kwangu ni sababu tosha wewe kujua kila kitu kuhusu mimi nafanya nini, kwa sababu gani. Sababu ya mimi kufanya hivyo vitu ni kwamba nilitaka nione kama mtu anaweza kunipenda mimi kama mimi. Miaka michache iliyopita niliwahi kumpenda mtu kama ninavyokupenda wewe hivi. Huyu mwanamke nilimpa kila kitu. Unajua kila kitu? Nilimpenda, nilimuonyesha dunia, majukumu yake yote yalikuwa kwangu mimi. Akaniambia kwamba alipata msiba, mdogo wake alifariki na alikuwa kwenye hali mbaya sana. Nikamwambia wewe usihangaike na hiyo issue yote, niambie mimi nitagharamia kila kitu ili wewe upate pumziko la akili. Sasa bwana, jinsi nilivyompenda sikuuliza swali lolote. Chochote alichotaka mimi nilimpa, hela yoyote aliyotaka mimi nilimpa. Baada ya muda fulani wa ukimya, rafiki yangu anakuja kunifuata kuniambia, mbona hauko tayari? Namuuliza, siko tayari kwa nini? Si harusi yako leo? Nimemuona shemeji anajiandaa kavaa shela nini. Sikuelewa nini kinaendelea. Tulitoka na rafiki yangu, tulipofika hiyo sehemu nikakuta mwanamke ninayempenda anaolewa kwa gharama za kwangu mimi. Unafanya nini hapa?
Siongei na mbwa mimi. Naongea na mwenye mbwa. Kaniitie ndo aje azungumze na mimi. Kaniitie mwenye.
Wewe, wewe, wewe. Sikiliza nikwambie. Nakumbuka vizuri sana nilikwambia kuwa usije hapa, au sio wewe?
Sikia. Mimi huwa siongei na mbwa. Naongea na mwenye mbwa. Kama yupo mmiliki wa hii baa, mwambie aje azungumze na mimi.
Na?
Lakini sio wewe mbwa.
Sio mimi.
Eh, kipi hujasikia?
Na kama mapenzi ni vita, basi nipo uwanjani nikipigana na hisia mpaka ushindi mikononi. Siku moja utaelewa kwa nini sikuchoka. Penzi la Barmaid ndilo limenifanya nikaota.